Tuzungumze basi kwa upande ambao tumeshafanya. Hapa imegharimu takriban milioni 12. Sawa jamani, kujenga hiki kipande. Sasa nafahamu kipande hiki kitakuwa kikubwa zaidi kuliko upande huu. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kidogo zaidi ya milioni 20 ili tuweze kukamilisha soko lote. Na leo mmeambiwa hapa kwamba soko litakamilika na litakaa vizuri. Tuko kazini, si ndio jamani? Tuko kazini. Sisi hatuna masihara.
Umeianzisha kazi. La kwanza nimemwambia mkurugenzi hapa kabla hatujafika hapa, nimemwagiza watakaa na soko hili hapa wajadiliane namna bora tukusaidie na wewe umefanya kazi kubwa, tumsaidie. Umenielewa? Sijui kama umenielewa jamani. Tunataka tumsaidie. Nani kama Tulia Ackson? Tunataka tumsaidie. Sasa hivi pumzika, sasa tutafanya sisi. Sawa bana. Tunataka tumsaidie namna bora. Kwa hiyo yeye na wataalamu, mwenyekiti wa soko na wengine watakaa, watajua namna bora, tutajua jinsi ya kutafuta fedha, tukumalizia hapo. Na mimi nikwambie Mheshimiwa Spika, nachangia milioni 2 kwa ajili ya hii.
Ukiangalia gharama ya kusakafia hapa ilikuwa ni ndogo, haikuwa kubwa. Kwa hiyo kumbadilisha kiongozi kutoka kwenye gharama ya kusakafia mpaka kuja kujenga jengo hili si kitu kidogo. Ni wachache wanaweza wakafanya hayo. Tunajua maombi ni mengi sana na hayana idadi. Lakini soko hili ukiliangalia mheshimiwa, limependeza sana kwa upande huu ukigeuka ukiangalia. Na limependeza kweli kweli. Lakini tukigeuka huku lina sura ya pekee yake, sura ambayo pia inatutishia. Hatuna mahali pa kusemea kwa sababu hatuna mama mwingine. Mimi siwezi nikatoka Mbeya nikasema nakimbilia Chunya kwa Masache, ndio wanadanganya. Lakini kwa sababu mamangu upo, narudisha kauli yangu kwako tena mama. Soko hili upande huu wakati wowote ikipiga mvua kali linaweza likatokea wowote, wapiga kura tukapungua tena.